Watu watano akiwemo mama na watoto wake wawili wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya baba yao ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kiwili wilayani Kwimba mkoani Mwanza, Mange Washa mwenye umri wa miaka 49, wamepandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza leo tarehe 14 mwezi wa 12 na kusomewa shtaka la mauaji chini ya ulinzi mkali wa askari Polisi. Watu hao bwana walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kwimba ni Hoka Mazuri mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni mke wa marehemu, watoto wake wawili Masunga Mange pamoja na Pasco Mange, na Makoye Lusana mwenye umri wa miaka 53 akiwa mshtakiwa namba 1 na Shija Masalu mwenye umri wa miaka 28 akiwa mshtakiwa namba 2. Wanadaiwa kulipwa shilingi 800,000 na familia hiyo, ambapo Makoye Lusana ndiye aliyekabidhiwa pesa hizo baada ya mauaji. Akisoma shtaka linalowakabili mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya hiyo Ndeko Dastan, mwendesha mashtaka wa serikali Inspector Robert Mwanakatwe amesema Disemba mosi mwaka huu washtakiwa hao walimuua Mange Washa kwa kumkata kichwa akiwa amelala nyumbani kwake, kisha wakatenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili chake. Washtakiwa hao wanadaiwa kupanga njama na kutekeleza mauaji ya mwanaume huyo walimtuhumu kuwanyima uhuru wa kutumia mali za nyumbani kwao. Kwa hiyo tukio hilo wamelitekeleza tarehe 1 mwezi huu wa 12, wakamuua baba watu, wakamtenganisha kichwa na kiwiliwili, na hao ndo wanadamu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.